Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuka wa usalli wa usallimu ala khairi khalqika sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislam, tukiwa katika majlisul fiqhi leo tuzungumzia suala muhimu ambao ni kuhusu masala ya talaka. Na nikisema ni muhimu, ni muhimu kwa wale walioana mume na mke, na ni muhimu kwa nyinyi ambao kwamba bado hamujaoa, lakini kesho na nyinyi mtaoa, ama muna ndugu zenu waloolewa, walooa. Kwa hivyo ni masala muhimu kuyajua masala kama haya. Jambo la kwanza nataka kuhusia wanaume na kuihusia nafsi yangu kwamba tuheshimu kilma cha talaka. Kilma cha talaka ni kilma kifupi sana. Kwa lugha ya Kiarabu kina harufu tatu na kwa lugha ya Kiswahili kina harufu sita, lakini kwa uchache wake kina uzito mkubwa kushinda jabali. Kilma cha talaka kinamfanya mtu afarikiane baina ya yeye na mpenzi wake ama na mke wake alokuwa ameishi naye kwa miaka zaidi ya 40 ama 20 ama 30 kwa mahaba na kwa furaha na kwa kupendana. Kilma cha talaka kinaweza kufanya ukafarikiana pamoja na watoto wako ambao ni damu yako unaowapenda, mukafarikiana kwa sababu ya hichi kilma. Kilma cha talaka kinaweza kufanya watoto kikawaharibu kisaikolojia katika future yao. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tukiheshimu hichi kilma cha talaka, na lau itakuwa imefikia hadi ama imefikia mpaka ile hali ya kukitamka, basi fikiria mara mia, sio mara tatu, la, ufikirie mara mia kabla kutamka kilma kama hichi. Ndugu Waislamu, mwanadamu ama mwanamume wakati anapokitamka kilma cha talaka, wengi wao ama asilimia kubwa huwa wenye kujuta baada hilo. Ima ni mume ima ni mke, huwa ni wenye kujuta baada kukitamka kilma kama hicho. Ndugu Waislamu, ndio majuto yamfikia mpaka huenda kwa Sheikh akamwambia, ya Sheikh, mimi nimemwata mke wangu talaka tatu. Sheikh naye anamwambia la, hizo zishapita kuisha. Sheikh, mimi nampenda mke wangu, nimezana naye, niko na watoto. Sheikh amwambia zishapita hizo. Na iko hadithi inayosema thalathun jidduhunna jidd wa hazluhunna jiddi, an-nikah wat-talaq war-raj'a. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba vitu vitatu mtu anapokusudia kusema kwa nia, akakuwa mwenye kukusudia kukitamka lile neno, ama akakusudia kulitamka, lakini ni kutamka tu, sio kukusudia ile maana ambayo ni kwa mzaha. Mtume asema huwa lishatokea jambo kama hilo, yani huwa ni kweli. Yani ukasema kwa kusudia ama ukasema kwa mzaha, huwa lile neno lishapita. Nao ni vitu vitatu Mtume atuambia, at-talaqu ni talaka, wa nikah, yani talaka unapoitamka tu huwa ishapita. Ama nikah huwa umekaa na rafiki zako ukamwambia rafiki yako kwamba wewe nimekuoza binti yangu, na yule bwana asema amekubali, huwa imepita. Na arraj'a na talaka ila kurudia, unapotamka hata kama ni kwa mzaha, huwa imepita. Hii ni hadithi ya Mtume. Lakini pia kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilipokewa na kina Baihaqi inayosema man aqala nadiman aqala Allahu yawma alqiyama. Pia kuna hadithi inayosema kwamba man aqala nadiman, mwenye kumsahalishia Nadima ni yule mwenye kujuta, aqala Allahu yauma alqiyama, na Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamsahalishia. Yani mtu amejuta kwa jambo alilolifanya, akaja kwako, baada ya kuja kwako wewe ukamsahilishia lile jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aqala Allahu yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu naye atamsahalishia mtu kama huyo siku ya Kiyama. Ndio tukawaona wanavyuoni wamekhtalifiana kwenye masala ya talaka, wanavyuoni wamekhtalifiana, na kukhtalifiana kwa wanavyuoni ni rehma, ndugu Muislamu. Kule kukhtalifiana kwao ni rehma kwetu sisi. Ni kama mfano uko na gari, umetoka kazini, waelekea zako nyumbani, ile njia unayojua, barabara unayojua kila siku, ukifika barabarani waambiwa kuna traffic, umefungika kabisa, huwezi kwenda. Lakini mara umepata bwana akwambia kwamba la, hata usifanye wasiwasi, kuna njia ukipita kwa la Malindina, mfano pita kwa la Malindina utafika kwako. Kuna njia nyingine unaweza ukapita ya Kibokoni utafika kwako. Kuna njia. Sasa angalia, huyu amekusahalishia wewe, njia ulikuwa wajua ni moja tu, lakini huyu bwana anakuja kuambia wewe unaweza ukapita njia hiyo, unaweza ukapita njia. Na rai za wanavyuoni ama ikhtilafu ya wanavyuoni nao ni namna hini hini. Unapoona umesongeka upande hunu, basi unaangalia rai nyingine ya wanavyuoni. Kwa hivyo kukhtalifiana kwao ni rehma kwa wanavyuoni. Leo tukiingia katika masala ya talaka, tukiangalia jambo la mwanzo, mwanamke anapopewa talaka tatu, yuko na mumewe, kapewa ya kwanza, akapewa ya pili, akakaa, mwisho akapewa ya tatu. Talaka zishakwisha ni tatu. Sasa baada ya kutoa talaka ya tatu, yajuta, ataka kumrudia yule mke wake, atafanya nini? Tuangalie wanavyuoni wetu wa Kiislamu watuambia nini katika masala kama haya. Tukiangalia Jamhurul Fuqaha watuambia swala kama hili, akitaka kumrudia mkewe ni mpaka aolewe na mume mwingine, kisha baada ya kuolewa amuingilie. Akitaka kurudiana na mume wake wa kwanza, sheria kama wanavyosema Jamhurul Fuqaha, rai yao wanavyosema, sio sheria, rai yao wanavyosema Jamhurul Fuqaha kwamba mpaka aingiliwe, kwa aolewe na mume mwingine kisha amuingilie, kisha atakapomuata basi aweza kurudi kwa yule mume wake. Hii ni Jamhurul Fuqaha wasema hivi, na Jamhurul Fuqaha wasema wa dalili yao ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya yule mwanamke ambaye kwamba aloachwa na bwanake talaka tatu, alafu akenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mpaka uolewe na mume mwingine, kisha hatta tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailatak, mpaka umuingilie amuingilie. Mtume akamwambia hatta tadhuqi usailatahu, mpaka uonje ule utamu wa kuingiliwa wewe na yeye aonje ule utamu wa kuingilia. Sasa angalia, asilimia kubwa wanapokuwa wamewachana, ikafikia wakati wa juta, wataka kurudiana, lakini wakisikia hali kama hini, wengi wao mtu hakubali. Manake akijiangalia jangalia, mimi mtu wa heshima, mimi mtu na shughuli zangu, mke wangu aende akaingiliwe na fulani kisha amwache, kisha nimrudie mimi.
Watu wengi famili hubaki zikawa zimeharibika kwa sababu ya hiyo. Lakini kwa kuwa al-ikhtilafu rahma, iko rai ya mwanachuoni anaitwa Said ibn al-Musayyab, na huyu Said ibn al-Musayyab, kabla ya kuitaja rai yake, tumjue huyu Said ibn al-Musayyab nani. Said ibn al-Musayyab alizaliwa mwaka wa 13 Hijiria. Mwaka wa 13 Hijiria alizaliwa. Mtume alikufa mwaka wa 11 Hijiria. Kwa hivyo baada ya miaka miwili kufa Mtume ndo akazaliwa Said ibn al-Musayyab. Said ibn al-Musayyab amelewa kwenye mikono ya maswahaba. Amezaliwa mwaka wa 13 Hijiria, akafa mwaka wa 94 Hijiria. Said ibn al-Musayyab anaitwa Sayyidu Tabi'ina. Anaitwa Sayyidu Tabi'ina, yeye ni bwana wa tabi'ina. Baada ya maswahaba, maswahaba ni wale waliokuwa na Mtume, lakini baada ya kufa Mtume, wale waliozaliwa baada ya kufa Mtume wale ni tabi'ina. Kwa hivyo Said ibn al-Musayyab ni Sayyidu Tabi'ina. Kisha Said ibn al-Musayyab ni ahadu fuqaha sab'a fil Madina, katika mji wa Madina wanazuoni, katika wanazuoni wakubwa saba mmojawapo ni Said ibn al-Musayyab. Sasa tuisikie rai yake, ama kwa utukufu alonao Said ibn al-Musayyab, kuna mtu aweza kusema kwamba rai yake haifai ama rai yake ni duni? Na Said ibn Musayyab lau angekuweko hai asri yetu ya sasa, basi ingekuwa twampigia magoti mbele yake tukitafuta ilmu kutoka kwake yeye Said ibn al-Musayyab. Said ibn Musayyab atuambia kwenye rai yake, na rai hii wengi wenu hamujawahi kuisikia, pengine asilimia 80 hawajawahi kusikia rai ya Said ibn Musayyab. Said ibn Musayyab asema mwanamke atakapowachwa talaka tatu, nayo ataka kurudiana na mume wake wa kwanza, yaweza kuolewa na mume akafunga naye ndoa bila ya kumuingilia, akamwacha na akarudi kwa mume wake wa kwanza. Hii ni rehma ama si rehma? Hii ni rehma. Said ibn al-Musayyab, narudia tena, asema mke alowachwa talaka tatu na mume wake naye ataka kurudiana na mume wake, Said ibn al-Musayyab asema aweza kuolewa na mume mwingine baada ya kumuoa bila ya kumuingilia, akamwacha na akarudi kwa mume wake wa kwanza. Said ibn Musayyab dalili yake asema nini? Asema kwenye aya inayosema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Mwenyezi Mungu asema kwenye masala haya, fa in talaqaha, anapomwacha mwanamke, fala tahillu lahu, si halali kwake yeye, min ba'du, baada yake, hatta tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na bwana mwingine. Said ibn Musayyab asema hichi kilma cha nikah katika Qur'ani yote kimekuja kwa sababu, kwa maana ya aqdi, sio kwa maana ya dukhul, kimekuja kwa maana ya akdi. Kwa hivyo kuna ubaya gani anapomuoa alafu akamwacha na akarudi kwa mume wake? Hii ni rai ya Said ibn al-Musayyab, na tumeona rai ya jamhurul fuqaha, na tumesema lazima uheshimu rai ile. Rai unayoiona imenasibiana na wewe ifuate, ahlan wa sahlan. Ile rai ambayo waiona haikunasibiana na wewe usitie ila, wachana nayo na umwache yule ambaye kwamba aloifuata.
Tukiingia masala ya pili ni masala ya imraatun mafqud, mwanamke ambaye kwamba mume wake amepotea. Mwanamke amekaa na mke wake na mume, yuko na mume wake, mume akasafiri kwa ndege, ndege ikalipuka ama ikapotea ndege kwenye anga. Atafanya nini yule mke? Ama kuna muda gani atakaa yule mke kumsubiri mume wake? Ama mumewe amesafiri na jahazi ama na safina, ikaja habari kwamba safina imezama. Sasa ana muda gani yule mke atakayekaa? Ama mumewe ni mwanajeshi, afanya kazi ya jeshi, amekwenda vitani, habari hakuna habari iliyokuja, vita vimeisha, lakini hakuna habari ya mume wake iliyokuja, muda gani atakaa yule mke? Tuangalie masala kama haya katika wanavyuoni wetu wa fiqhi. Tukiangalia jamhurul fuqaha watuambia, wengi katika wanazuoni watuambia kwamba atangojea mpaka mumewe arudi. Haya, atangojea lini mpaka mumewe arudi? Wengine wasema miaka 100, wengine wasema miaka 80. Akae mke wamngojea mume kwa muda huo. Wametukua ile hadithi, dalili yao ni ile hadithi ambayo ilipokewa na ashabu sunan, na ashabu sunan ni Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na Nisai. Hawa ndio ashabu sunan. Hadithi iliyopokewa hiyo ndio dalili yao, na wanasema imra'atun mafqud imra'atu hatta yatiha al-khabar, yani mwanamke ambaye kwamba bwanake amepotea ni mke wake mpaka ije habari. Kwa hivyo iwe ni miaka 20, miaka 30, yeye atakaa subiri. Hii ni rai ya jamhurul fuqaha. Rai ya Imam Malik katika riwaya mashuhur, yeye asema ni miaka 4. Mwanamke atasubiri miaka 4. Ikifika miaka 4, kama hakuna habari yoyote iliyokuja, kama hajarudi mume wake, atakwenda akatukue certificate of death, akaeda, awe free, aulewe na mume mwingine. Rai nyingine ni ya Said ibn al-Musayyab. Said ibn al-Musayyab yeye asema ni mwaka mmoja tu, mwaka mmoja tu. Kwa hivyo mwanamke yule mumewe alopotea atasubiri kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja, kama hakuna habari iliyokuja, aweza akaenda akatukua cheti chake cha certificate of death ile, aenda akachukue akaeda, kisha aishi maisha yake ya kawaida. Hizi ni moja katika rai na moja katika masala ya talaka, na bado tutaendelea katika halka inayokuja, tutaeleza kwa urefu sababu za talaka, tutaeleza rai talaka huwa imetuka kwa sababu ya hasira au haikutuka. Tuangalie rai za wanazuoni wanavyosema, na kila rai nitakayozungumzia kuna rai mbili: rai ya kusema kwamba talaka imepita na rai ya kusema wanazuoni kwamba wasema talaka haikupita. Ndugu Muislamu, hizi rai uko na haki, ni rai za wanavyuoni wetu, na kila mtu ana haki kuangalia ile rai ambayo kwamba inaonasibiana na yeye na aifuate. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.